Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati imeishauri Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kuzingatia muda katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuimarisha ustawi wa uchumi nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah ametoa ushauri huo katika kikao cha majumuisho kilichofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Ujenzi Kisauni. Akizungumzia juu ya utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya barabara, Mheshimiwa Rashid ameutaka uongozi wa wizara kuharakisha zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi ili kuendana na wakati wa mtathmini wa serikali.
Taasisi nyingi tu ambapo serikali ina uwezo wa kuchukua fedha au kuazima fedha ikawaondosha ili mradi ule ukamilike. Baada ya serikali kwa utaratibu kupitia hizi taasisi nyingine ikaweza kurejesha zile fedha kwa utaratibu ambao itajua, lakini ule mradi umekamilika kwa wakati, kwa sababu ni mradi ambao umo katika utekelezaji wa ilani ya chama, lakini na mpango mkuu wa serikali pia umo mradi huu.
Akigusia suala la ujenzi wa bandari, mwenyekiti huyo ameiomba wizara kuzingatia ushauri uliotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikizingatiwa kwamba bandari ndio lango kuu katika ukuzaji wa uchumi wa nchi. Aidha, Mheshimiwa mwenyekiti ameziomba taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kufanya kazi kwa ushirikiano katika kuhakikisha hakuna uvujaji wa mapato ya serikali.
Lakini la mwisho, uwanja wa ndege na bandari ni sehemu ambazo zinaingia taasisi nyingi. Tunahimiza mashirikiano na hizi taasisi zote zinazohusika katika maeneo yetu haya ili kuweza kupatikana ule ufanisi ambao uliokusudiwa katika maeneo haya ambayo ndio milango mikuu kwa nchi yetu.
Akisoma ripoti ya utekelezaji wa miezi 6 kutoka mwezi Julai Disemba kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf amesema katika kipindi hicho cha mwaka wa fedha programu tofauti zimetekelezwa na wizara kupitia taasisi zake Unguja na Pemba.
Mradi huu unagharamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kazi za ujenzi zinatekelezwa na kampuni ya CCECC kutoka China ambayo ilisaini mkataba wa ujenzi tarehe 6 Agosti 2022 kwa gharama ya dola milioni 116,131,442.96 ikiwa ni gharama za ujenzi civil works. Mradi huu umeanza rasmi tarehe 1 Disemba 2022 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 36.
Wakitoa michango yao mara baada ya uwasilishaji wa ripoti, wajumbe wa kamati hiyo wameitaka wizara kuimarisha huduma zinazotolewa katika jengo nambari 3 la uwanja wa ndege Terminal 3, ikiwemo huduma za chakula na viburudisho. Kamati hiyo ya Baraza la Wawakilishi imetekeleza kazi zake kuanzia Januari 23 kukagua miradi inayotekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa upande wa Unguja na Pemba. Nikiripoti Salmu Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.